Ingia yale ambayo Padre Wigira alisema mmetulia, lakini kabla ya kuingia hayo, ninaomba nitangaze kwamba mapadre wapya wanapewa likizo kuanzia leo mpaka tarehe ya 6 Agosti. Tarehe ya 7 Agosti waje ofisini saa 5, waje kupata yahusu. Nawatakia mafungo likizo njema na maadhimisho mema ya misa za shukrani. Wajitahidi kuzimaliza wakati wa likizo, kusudi wakishapewa kazi wasianze tena kupiga jaramba. Wafuatao ni mapadre waliopewa majukumu mapya. Padri Titus Rwegoshora ambaye mpaka sasa amekuwa paroko wa Kilimahewa, anaenda parokia nyingine. Padri Vitalis Kasembo ambaye mpaka sasa alikuwa Mburahati, naye anapangiwa parokia mpya. Padre Ephraim Oga ambaye alikuwa msaidizi Mburahati anakuwa paroko wa Mburahati. Padre David Ngate anakuwa paroko wa Kilimahewa. Padre Dismas Kimboi aliyekuwa masomoni Marekani sasa anakuwa paroko wa parokia mpya. Padre Bernard Choa wa White Fathers naye anapewa parokia mpya. Padre Philemon Lukumu ambaye alikuwa paroko msaidizi Vijibweni anapewa parokia mpya. Padre Arthur de Souza Ponte Junior aliyekuwa Kivule anaenda kuwa paroko msaidizi Mburahati. Padre Yohana Marunda aliyekuwa Makuburi kama msaidizi anaenda kuwa paroko wa Vigozi. Padre Alistair Makubi aliyekuwa paroko wa Oyster Bay na mkurugenzi wa utume jimboni amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa utume TC. Nafasi yake kama paroko pale Oyster Bay inachukuliwa na Padre Bartolomeo Mrosso. Nafasi yake kama mkurugenzi wa uchungaji inachukuliwa na Padre Gerard Kamina. Parokia mpya, parokia ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu Vianzi, hii inakatwa kutoka parokia ya Vikindu. Aje Padre Philemon Lukumu kuchukua barua yake.